Isaya, umekula kila kitu na kuninyima mimi. Nilimwambia mama aninunulie vitu vyote, lakini wewe umekula vyote, hata hujanitizama. Isaya, wewe ni mchoyo. Yaani kweli umekula chama zote, hata hukuniangalia mimi na ninavyozipenda chama. Isaya, nikinunua za kwangu sidhani kama nitakupa. Sasa utaninyimaje? Lakini wewe si haukwepo, kwa hiyo sikuweza kukupatia. Ulichelewa kuja wewe na mama yako, ndio maana sikuweza kukupatia. Lakini sasa ma atanunua tena na tutakupatia. Lakini Isaya, ungeweza kunibakishia bwana. Mbona mimi huwa nakubakishia vitu vingine? Hata mama yangu huwa akileta, huwa anamwambia mbakishie na Isaya, kwa sababu Isaya naye atahitaji. Lakini wewe hukunikumbuka rafiki yako. Mimi ni rafiki yako wa moyo kabisa, na huwa nakukumbuka katika kila kitu. Basi nisamehe, hizi zilizidi utamu nikala zote, lakini zitakazokuja nitakupa zote ule wewe. Nimekusamehe Isaya kwa sababu wewe ni mdogo wangu, na mama husema kwamba tusiwe tunagombana kila wakati, lakini itakapojirudia tena nami nitakula zote ili kulipa kisasi. Hebu watizame watoto wetu namna ambavyo wanavyopata furaha. Chantel, ni miaka mingi sasa imepita, lakini bado sisi ni marafiki na watoto wetu wamekuja kuwa marafiki. Hii ni ajabu sana. Urafiki wetu umedumu tena usio na kifani. Tumekuwa na urafiki na baadaye tukaja kuunganishwa kama ndugu, kwa sababu mimi nimeolewa na kaka yako na wewe umeolewa na kaka yangu. Ni familia. Chantel, kwa kweli nakushukuru sana kwa kuja katika maisha yangu. Ni kweli rafiki yangu, unajua ni vigumu sana marafiki kuweza kukaa kwa muda mrefu bila kugombana, bila kuwa na tatizo lolote, lakini sisi tumeweza. Watu wanauliza tumewezaje? Tumeweza kwa sababu tumeweza kutambua mipaka ya kila mmoja wetu. Tumetoka mbali, tunajua ni wapi ambapo tulipotoka. Tokea huko kwa kaka Dorian, tokea nilipokuona pale kwa kaka Dorian ukimtetea Imelda, nilijua unaweza kuwa mama bora na pia rafiki mzuri, na mpaka leo hii umesimama na mimi. Asante sana rafiki yangu. Kwa kweli sikuwahi kutarajia kama ningekuwa ni mtu mwenye furaha. Unajua, niliteseka sana kipindi cha mwanzo, lakini hiyo imenifundisha kwamba sio kwamba mateso unayopitia kwa wakati uliopo kwamba yatakuwa ni ya kwako forever. Kuna kipindi yatafika na kuisha na utasahau kama ulipitia mateso. Chantel, kwa kweli kipindi cha nyuma sikuwahi kuiona nuru. Nilianza kuiona nuru nilipokuja katika familia yenu, na ndipo maisha yangu yote yalibadilika mpaka leo hii. Ni kweli kabisa rafiki yangu. Unajua wakati mwingine unaweza kupitia changamoto ukawa unajua kwamba hizi changamoto ni za kwangu mpaka kiama. Lakini hebu tutizame sisi, changamoto tumeziacha nyuma na sasa tunaishi kwa furaha na familia yetu. Tizama watoto wetu, hao ndo wanaotupatia nguvu ya sisi kwenda mbele. Sara, kwa kweli ni jambo la kumshukuru Mungu na kushukuru kwa hapa tulipofika na kuelewa kabisa. Kwa kweli mapito, changamoto, vyote tumeviacha nyuma. Kwa sasa tunaishi maisha ya furaha.
Mama Lorenzo, mbona umekaa muda wote, yani unamwangalia mjukuu wako, ni kumwangalia mjukuu wako tu. Ni nini jamani kinaendelea? Utaki hata mtoto aweze kucheza kwa amani, unamlinda kila wakati. Unajua watoto wanapokuwa wadogo, mwachie uhuru wa kucheza. Anapokuja kuwa mtu mzima, na yeye anapata kusimulia kwamba mimi nilipokuwa mtoto nilicheza moja, nilicheza mbili. Unajua ile kitu ambacho unachokitengeneza katika akili za mtoto atakikumbuka kila wakati katika maisha yake na hatosahau hata siku moja. Unakumbuka wewe ulikuwa kipindi cha sikukuu ulipokuwa unanunuliwa nguo, mpaka leo unakumbuka.
Ni kweli kabisa Baba Lorenzo. Unajua nikimwangalia huyu mjukuu napata farijiko la moyo. Japo Lorenzo wakati huyu mjukuu anapokuja duniani hakuweza kusimama kama baba, lakini ametupa kitu cha kututhaminisha. Angalia huyu mjukuu sasa anakuja hapa nyumbani,
Anacheza, anafurahi. Unaona namna ambavyo kunakuwa na furaha katika haya maisha yetu kwa sababu ya huyu mjukuu. Ndio maana anasema kwamba haya maisha ni kitu kizuri sana unapopata watu wanakujali kama hivi. Sasa utaweza kuelewa ule msemo wa kila kitu kina sababu. Leo ungeweza kucheza na nani? Ungeweza kumwangalia nani? Unajua wakati ule ulimpiga sana vita Lorenzo, na wakati mwingine ulikuwa unafikiria uweze kwenda kuitoa huo ujauzito wa yule mtoto kwa sababu ulivyomwona ni mtoto mdogo, lakini leo tuko na mjukuu hapa tunafurahi, ni kwa sababu ya Lorenzo. Unafikiri kama Lorenzo asingeyafanya haya, leo hii tungekuwepo hapa tumekaa tunamchunga mjukuu asiweze kwenda huku na kule na kucheza kule na kule? Haisingewezekana, mke wangu. Nakubaliana na wewe Baba Lorenzo, kweli kila kitu kinatokea kwa sababu. Unajua wakati mwingine unaweza kuwa una hasira kupitiliza kwa huo wakati ambao upo, lakini baadaye ukija ukakaa chini na kutafakari vizuri, unaona ukuu wa Mungu namna ulivyotendeka. Baba Lorenzo, kwa kweli huyu mtoto ananipa furaha na natamani Lorenzo aweze kupata zaidi na kumwangalia huyu mtoto wake. Chiku kwa sasa ameshabadilika na amekuwa mtu mwingine tofauti, na anamtizama vizuri tu mtoto wake, lakini pia Lorenzo kama baba anatakiwa aongeze juhudi. Ni kweli mke wangu, lakini taratibu taratibu watafika tu.
Ruki, nikushukuru sana rafiki yangu kwa kuweza kumwangalia mwanangu. Unajua kwa kweli nafurahi kwa sababu akija kutoka kwako anasimulia vitu vizuri kutoka kwako. Na hii ni kwa sababu unakaa naye vizuri. Maana yake kwamba ungekuwa ukai na yule mtoto vizuri, lazima angekuja akikasirika. Lakini pia namshukuru Okago kwa kuwa baba bora kwa mwanangu. Anapata kidogo lakini anahakikisha tunagawana sote. Nisamehe sana kwa kukusababishia matatizo na kwa kutaka kukuondoa kwa Okago. Na tumai utakuwa umenisamehe.
Nilishakusamehe kitambo sana. Nilijua kabisa mtoto wako ni sawa na wa kwangu. Japo Mwenyezi Mungu hajanibariki, lakini najua ipo siku na mimi nitapata wa kwangu, na atakuwa na furaha sana iwapo akimkuta ndugu yake. Sikiliza nikwambie Cindy, najua kwamba Okago hukumpenda, na kama ningejua kwamba ulimpenda kwa dhati, sidhani kama mimi ningeweza kuwa na Okago. Lakini nilikuwa na Okago kwa sababu niliona mapenzi ya Okago kwangu na sikuweza kuyatupilia mbali. Nampenda Okago na nampenda pia binti yako.
Unajua Ruki, sijui nisemeje. Kama hukumshawishi Okago akanipatia mtaji wa biashara, labda leo hii ningekuwepo tu bado nipo. Lakini umeweza kunitoa katika janga kubwa sana. Unajua ile biashara nilirejea, lakini baada ya Okago kunipatia mtaji, nikasema hapana. Kwani maisha yangu yote yatakuwa yanaishi hivi tu? Ni lazima nibadilike. Ni lazima nifanye kitu kingine. Na ndio maana nilipoamua kuachana na hiyo habari, nikaamua kuendelea mbele na kufanya vitu vingine.
Nakuelewa rafiki yangu. Kikubwa ni kwamba umepata mtaji na unaendelea vizuri na biashara zako. Kuhusiana na mtoto wako wala usijali. Tutapigana, kile tutakachokipata tutamtunza. Cha msingi ni wewe kuweza kusimama. Unajua huyu mtoto anapokuwa, ili muweze kusaidiana na Okago, mpeleke shule nzuri na sio shule tu za kawaida. Watoto wengi huko tunakokwenda watakuwa ni watoto ambao wana elimu nzuri, tofauti na huko sisi tulikotoka. Ilikuwa unaenda shule yoyote tu. Nadhani unanielewa rafiki yangu.
Ni kweli kabisa hayo unayoyasema. Unafikiri inapinga? Ni kweli.
Mwanangu, umeendesha kikao vizuri sana. Imelda, umekuja kunifanya nikawa ni baba ambaye najivunia kuwa na wewe. You're doing a very good job. Kwa kweli mimi ni baba ambaye sijui nisemeje. Unajua mtoto anapofanya kitu kizuri na mpaka baba unafurahia, maana yake ni kwamba una feel ndani ya moyo wako, huyu mtoto wangu anajua ni kitu gani ambacho baba yake anahitaji na yeye anahitaji. Mimi ni baba ambaye najivunia kuwa na wewe binti yangu.
Thank you so much, Daddy. Unajua ni wewe ambaye umeni raise hivi nilivyo leo. Kama sio wewe nadhani nisingefika hapa. Baba pamoja na shangazi mmenionyesha upendo mkubwa sana ambao umenifanya kila wakati nikiwa nafanya kitu huwa nawatanguliza nyinyi kwanza. Na pili, mmekuwa pia mfano wa kuigwa kwangu. Mnajituma na kufanya biashara iweze kuendelea kwa wakati wote.
Kwa hiyo mimi sitokuwa mmoja kati ya watu ambao watakaoiangusha biashara hii, bali tutaifikisha mbali kwa vizazi hadi vizazi.
Nafurahi kusikia hivyo mwanangu. Unajua bibi yako angekuwepo hapa leo, angekuwepo na furaha sana, na angekuwepo mmoja kati ya watu ambao wangefurahia sana mafanikio yako. Imelda, najua hata macompetitors wetu wanakuogopa kwa kile ambacho wamekiona leo. A good presentation ambayo imejaa kila kitu ndani yake. Hakuna areas ambazo hukugusa mwanangu, uligusa each and every one. Angalia namna ambavyo tumepata deals nyingi because of who? Wewe. Hata shangazi yako atafurahi kusikia hivi.
Asante sana dadi. Dadi, unavyoongea hivyo ni kama vile unijui. You know me, nikipewa kitu chochote, I just do my best ili kuweza kukifanya kikawa kizuri zaidi. Baba, natamani kama bibi kweli angekuwepo. Unajua bibi alikuwa ni mtu mwenye furaha kila wakati na alikuwa anatamani kuweza kuniona nikikua. Labda angeniona sasa hivi, ingekuwa ni tofauti na kipindi kile. Unajua, tungefanya michezo na ningemtoa pia out, ningempeleka sehemu mbalimbali. Kwa sasa nina pesa, sio kama kipindi kile.
Ungeenda kumlewesha mama yangu, si ndio?
Dadi, usahau enzi za Kibogold eh?
Utanisaidia kusaini zile karatasi. Alafu kitu kimoja, sio kwamba tumekuachia kana kwamba tu unaenda, tutakuwa tunakuangalia huko ulipo, kwa sababu lengo kuu ni kuhakikisha kwamba hautendi makosa. Sisi kwetu hatutaki makosa yoyote yaweze kutendeka. Tunataka kwamba uweze kwenda kuishi vizuri na watu. Mambo ya uhalifu hapana. Utakapofanya uhalifu hata kidogo, tutakupa miaka zaidi ya hii ambayo tuliyokupatia. Unasikia kijana? Unyenyekevu, usikivu na epuka kutenda makosa. Nimekuelewa afande, nimekuelewa vizuri sana, na niseme tu nakushukuru sana afande kwa mafunzo ambayo mmetupatia huku gerezani. Tumeweza kujua namna gani ya kuweza kujikimu, tumeweza kujua namna gani ya kuweza kuishi hata katika hali ngumu, tumeweza kujua namna gani ya kuwa na tumaini hata katika mazingira magumu. Afande, unajua katika maisha yangu sikuwahi kuwaza kama ningeweza kupita katika nyakati ngumu kama hizi ambazo nilikuwa nazo hapa gerezani, lakini nimeweza kupita na kujifunza mengi. Sitofanya mchezo kabisa katika uhuru wangu. Ndo uweze kujua kwamba uhuru ni kitu kikubwa sana, na haya uliyoyapata hapa ni sehemu ambayo ya kukuonyesha kwamba huko nje unapopewa uhuru wako utumie vizuri, sio unautumia tu kwa kuweza kufanya vitendo vya kihalifu. Oscar, wewe ni mwanaume ambaye ni una exposure, umeshakuwa katika nchi tofauti tofauti, unaelewa changamoto mbalimbali na unaweza kuzivuka. Sasa sijui ni kwa sababu gani unaweza hata kufanya makosa bila hata kuwaza. Unajua afande, kwa kweli sikujua kama kitu kama hichi kingenipata, na wakati nafanya vile sikujua kama nafanya makosa. Nilikuwa nafanya tu nikijiamini kwamba niko sahihi na hakuna kitu chochote ambacho kitakachonifunga. Na by the way, pia katika swala la makosa nimetambua vitu vingi sana. Kwa hiyo afande, mimi niseme tu shukrani sana kwa mafunzo yote ulionipatia. Uhuru wa mtu ni muhimu kuulinda na kuishi nao vizuri. Mamdogo, niseme tu nakushukuru. Unajua mamdogo, ulipokuwa unanihamisha pale kwa boss tajiri, nikajua kwamba unakuja kuniua njaa, lakini mamdogo, kumbe umebadilika. Mamdogo, yani unakaa na mimi sasa hivi vizuri, sio yule mama wa kambo ambaye alikuwa anampigaga bosi mtoto eh? Sio yule mama wa kambo ambaye alikuwa ananitishiaga. Mamdogo, sasa hivi yani umekuwa mamdogo kweli kweli, na umenisaidia mamdogo. Angalau hata mimi mwenyewe sasa hivi naweza kupata pesa. Umeniajiri kwenye duka lako, umeniamini. Imelda, nataka utambue kwamba sio kwamba mimi nafurahia kwamba yale mabaya yote niliyoyafanya siwezi kufurahia hata siku moja, na nilijitahidi sana kuweza kusahihisha kwa miaka yote hiyo, kwa sababu yale mabaya niliyokuwa nawatendea watu ndio yaliyonifanya mimi nikamwondoa mtoto wangu duniani bila mimi mwenyewe kujua. Nikabaki tu hivyo, sina mtoto, sina kitu chochote. Kwa hiyo mimi naomba msamaha sana kama kuna sehemu ambayo niliwahi kuwakosea na kufanya mambo ambayo sio mazuri, na mimi nahitaji niwe na amani ya moyo. Kwa kweli, mama mdogo, hakuna mtu ambaye anaweza kuwa na kinyongo na wewe. Tayari umeshawaomba watu wote msamaha, hata mimi pia nilikusamehe.
Kwa sababu mama mdogo sasa hivi unanisaidia. Ni nani ambaye angekuwa ananisaidia? Pale si nilikuwa nafanya tu kazi napata ka pesa, lakini sio ka pesa kengi kama hiki ambako unakonipatia. Mama mdogo ndo hapo sasa niseme. Yaani mama mdogo, hey, wewe ni mama mdogo tajiri. Hey, unakumbuka kipindi kile nikiwa nakuita mama mdogo tajiri? Sasa hivi sasa wewe ni mama mdogo tajiri, nimekupa manyota yote. Lakini pia usijisahau, umkumbuke na mama yako. Nimeshamwambia mama yako aje tukae huku mjini, lakini hataki. Anataka kule kule. Amekuzoea, anasema biashara zake kule ndo zinaenda. Kwa hiyo wewe pia unatakiwa ujue kwamba sasa hivi wewe angalia maisha yako ni kitu gani ambacho unataka kufanya. Alafu mimi nitakusapoti katika hiko kitu chako ambacho unataka kukifanya. Unanisikia mama mdogo? Fanya vizuri. Ukifanya hii biashara tukapata pesa nyingi, hata wewe utapata duka lako. Mama mdogo, nikipata duka langu nitafurahi. Unakumbuka kipindi kile nilikuwa na duka, nikalimpelekea mama, akaenda kununua mahindi akayahifadhi ili auze, si mengine akashindwa kuyahifadhi vizuri akaoza. Kikubwa mwanangu ni kujituma katika biashara. Najituma mama mdogo, na mdogo wangu naye akimaliza shule, na mimi nitakuja kumwajiri mdogo wangu na yeye apate vipesa. Akaenda kumsaidia mama yake, Mama Vedi. Anateseka kama nini, lakini mdogo wako atapita katika njia nyingine. Yale masomo anayopatiwa kwa kweli ni masomo mazuri, yatamsaidia sana baadaye. Kwani umechoka mpenzi wangu? Unajisikiaje sasa? Si unaona umetembea, unajisikiaje? Mwili ni mzito? Kwa sababu ukitembea hivi kama wiki ama wiki mbili unazoea, na inakuwa ni kama mazoea kwako kila wakati. Utafanya mazoezi bila shuruti.
Ni kweli Lorenzo, lakini mazoezi sio mchezo. Kuchoka nimechoka, nauma baadhi ya sehemu kwenye miguu, lakini yamenisaidia. Yaani kwa sasa hivi hata uzito kidogo umepungua. Unajua muda wote ukiwa umekaa kwenye gari tu unaendesha, ukitaka kwenda sehemu unaenda na gari na nini, yaani unakuwa unaona uvivu, hata kutembea tena unaona sio kazi yako tena, hata kusogea hapa na pale. Lakini tokea tumeanza mazoezi najisikia vizuri mpenzi wangu, kidogo nasikia mwili mwepesi.
Na ukiendelea kufanya hivi mpenzi wangu kila wakati, na kuhakikishia tena utajisikia vizuri zaidi, kwa sababu mimi najua kinachokufanya wewe usiwe unatembea ni yale mazoea ya kwamba kila kitu huwa unakipata hapo hapo tu, ni kuzunguka na gari muda wote. Lakini huko ndo watu wanapopata maradhi mbalimbali. Inabidi ufanye mwili uzoee, ufanye mazoezi kuepusha maradhi madogo madogo ya mwili. Unakuta mtu anaumwa kila wakati, hata kufanya mazoezi hawezi.
Kama tutafanya wote lazizi, mimi sina shida, lakini mimi nitembee mwenyewe eti nafanya mazoezi? Ah, no jamani, siwezi. Lakini kama mpenzi utakuwepo na mimi, basi hakuna shida. Alafu Lorenzo, mimi kwa kweli nafurahi namna ambavyo tunaishi. Kwa nini tusiende kumchukua ule mtoto wako badala ya kwenda kuadapti mtoto, tukamchukua ule mtoto wako tukakaa naye, tukazungumza na Chiku, mi nitamsaidia, nitamsomesha mpaka hapo atakapofika.
Tena itakuwa ni vizuri sana. Ngoja nijaribu kwanza kuongea naye, alafu niongee pia na dada yake. Si unajua dada yake yule ndo ambaye ni kama dereva wa Chiku, yeye ndo ambaye anamuonyesha njia Chiku. Kwa hiyo niongee na dada yake, iwapo wakikubali basi tutamchukua na kuweza kukaa naye. Najua wewe ni mama bora sana Chiku.
Hatimaye mpenzi wangu Sebastian, na wewe unaenda kuitwa baba. Unajua sikujua kama nina mimba miezi 4. Sikujua hilo. Unajua wakati wote nilipokuwa nafanya yani shughuli zangu nilikuwa sisikii chochote. Kama nisingeumwa hii malaria na wala hata nisingejua.
Kumbe hata mimi naweza kuangalia vizuri kuliko wewe mpenzi wangu, kwa sababu mimi nilianza kuliona hilo kabla yako. Nilianza kuona mabadiliko ya mwili wako, namna unavyobadilika kwa haraka, nikajua kabisa kile hakikuwa kitu cha tofauti zaidi ya ujauzito. Mpenzi wangu Maimuna, unajua katika wanawake wote ambao niliwahi kuwa nao, wewe ndio umenipa faraja kubwa ya moyo. Na tamani kama ningekujua kabla hata sijajua hao wengine, niwatoe katika historia yangu, kwa sababu wewe umenipa farijiko la moyo.
Nikwambie kitu mpenzi, ilikuwa ni lazima upitie katika sehemu fulani ili tuweze kufika sehemu fulani. Unajua wakati ule hata mimi mwenyewe ungenipata, labda akili zangu zilikuwa zijatulia kama sasa hivi.
Kwa hiyo kila kitu kina sababu. Tumekaa muda mrefu, tumejuana, tumehakikisha kwamba tunafahamiana vizuri. Na hebu angalia leo Mungu anatubariki matunda. Sikiliza nikwambie Sebastian. Hebu sahau ya nyuma. Hiyo ni historia. Imepita miaka mingi sana. Kwa sasa tunachotakiwa kuwa nacho ni furaha. Furaha ndo kikubwa.
Ni kweli, naelewa hilo. Maimuna, unafikiri sijui? Najua hilo vizuri. Lakini tu nimekumbuka namna ambavyo nilivyopoteza muda. Nilikuwa najificha katika chaka ambalo halikuwa la kwangu. Nilikuwa nahangaika na watu ambao hawakuwa wa kwangu. Lakini kumbe mtu wangu ulikuwepo tu. Na wakati mwingine ulikuja kwa njia ya urafiki, lakini bado sikukuona. Mpaka muda ulipofika Mungu akanionyesha wewe, ndipo nilipoweza kukuona vizuri. Ndio maana nikasema natamani kama ningekutana na wewe awali kabisa, labda tungekuwa mbali zaidi. Nakupenda sana Maimuna. Nampenda pia mtoto wetu ambaye yuko tumboni bado hajazaliwa.
Nakupenda sana mume wangu Sebastian. Asante kwa kuwa mume bora. Najua pia wewe ni baba bora kwa mtoto wetu ambaye atakayezaliwa. Sebastian, nataka utambue kwamba wewe ni mtu wa thamani sana katika maisha yangu.